Mimi ni Joshua Macha, ni mwanafunzi wa mechanical mwaka wa tatu katika Chuo cha Teknolojia Dar es Salaam, na nipo na mwenzangu.
Kwa majina naitwa Aziza Luambano, ni technician pale DIT Design Studio.
Kifaa kilichopo mbele yetu kinaitwa phototherapy. Ni kifaa ambacho kinatumika katika kuwasaidia watoto wachanga, hususan wale watoto njiti, kutibu ugonjwa tunaoita manjano ya ngozi. Tunasema wale watoto njiti wanapozaliwa wanapata shida kwamba mwili wao unashindwa kumeng'enya protini mpaka kufikia hatua ya mwisho. Kwa ile protini inatoka inakuja inakaa kwenye ngozi. Kwa hiyo kwenye ngozi inapelekea kwenda kuziba mishipa ya damu, ambapo mwisho wa siku damu ikishindwa kuflow, ikishindwa kutembea, huenda akapoteza maisha. Kwa hiyo tumekuja na hii kifaa ambacho kinasaidia kuondoa hilo tatizo kwa kutumia mionzi ambayo tunaita type A, ambayo mionzi hii mtoto atakuwa anawekwa hapa kwenye hiki kifaa, ambao anakuwa anamulikwa na hii mionzi juu na chini ili iweze kumpiga mwili mzima. Mionzi hii inapomulika inasaidia kuyeyusha ile protini ambayo imekaa kwenye ngozi, kwa hivyo kumuondolea ule ugonjwa ambao tunauita manjano ya ngozi. Na mtoto hapa atawekwa kwa muda gani inategemeana na hali yake ya ugonjwa imefikia stage gani. Kuna mwingine unakuta ugonjwa ndo upo katika hatua ya mwanzo, kuna mwingine unakuwa umeshakithiri zaidi. Kwa hiyo daktari atashauri kulingana na muda ambao anatakiwa awekwe hapa. Na hii mionzi type A haina athari yoyote kwenye mwili wa mtoto. Shida tu inakuja kwenye macho, kwa sababu mtoto unasema ni mchanga, macho yake bado hayajakomaa. Kwa kuwa mwanga ni mkali, huenda ukampofua macho. Ndio maana anavyowekwa hapa anakuwa amefunikwa macho. Lakini katika sehemu nyingine za mwili hauna madhara yoyote. Na tumekuja na hiki kifaa baada ya kufanya utafiti mwaka jana katika hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali ya Amana, Mloganzila na hospitali ya Kigamboni. Katika kutembelea katika zile hospitali tukagundua kwamba watoto wanaokumbwa na hizi changamoto wapo wengi, lakini hivi vifaa ni vichache kwa sababu vinaagizwa nje ya nchi, na kwa kuwa vinaagizwa nje ya nchi gharama yake inakuwa kubwa, na vile vile ikitokea imepata hitilafu ya aina yoyote matengenezo inakuwa shida. Kwa hiyo tukaamua kuja na kifaa ambacho kinaweza kikasaidia kuondoa lile tatizo, lakini gharama yake ikawa ndogo. Ndio lengo la kuja na hii kifaa. Kwa hiyo tutaweza kuokoa maisha ya wale watoto, na vile vile gharama yake inakuwa rahisi, ambapo hospitali yoyote wanaweza wakazinunua hivi vifaa na vikaweza kufanya kazi ile ile. Na vile vile umuhimu mwingine ni kwa kutengeneza hii mashine hapa hapa ndani ya nchi ni kwamba ikitokea imepata hitilafu yoyote, swala la marekebisho linakuwa rahisi, kwa sababu imetengenezwa na vifaa ambavyo vinapatikana hapa hapa ndani ya nchi, na kwa kuwa waliotengeneza ni watu hapa hapa ndani, hata ukihitaji mtu wa kuja kuirekebisha inakuwa ni rahisi. Kwa mashine zile ambazo zinaagizwa nje, gharama yake ni milioni 6 mpaka milioni 8. Lakini ya kwetu sasa hivi ni prototype, lakini final product yake itakuwa gharama yake ni milioni 2.5, ambapo ukilinganisha na gharama ya zile nyingine tunakuwa tumepunguza gharama kwa asilimia kubwa. Na kwa sasa hivi hatua ambayo tupo katika hatua ya ukaguzi wa hiki kifaa. Kama unavyojua vifaa vya hospitalini vikitengenezwa, huwezi tengeneza tu kikaenda kikatumika. Lazima kwanza kikaguliwe kionekane kwamba kina uwezo wa kutumika. Ila baada ya kukitengeneza tulirudi katika zile hospitali ambazo tulifanya utafiti wetu, na waliangalia wakasema kinafaa kutibu ule ugonjwa. Kwa sasa hivi tupo katika hatua za kukagua na kupata kibali, alafu ndo tuanze kutengeneza sasa ili ziweze kutumika.